Jambo mtazamaji, popote ulipo, nikitumai jioni yako inakuendea vyema kabisa Jumapili hii. Mtazamaji, karibu kwenye kipindi au makala ya siasa za kanda, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 tukidadavua masuala mbalimbali ibuka hususan katika sehemu hii, yani kanda hii Afrika Mashariki, na pia tunaangazia zaidi kinachoendelea katika bara la Afrika na tukitupia mifano pia kutokamana na kesi mbalimbali zilizotokea. Leo mtazamaji, kwenye kipindi chetu tunaangazia zaidi swala la uhasama, viwango vya uhasama barani Afrika. Je, Umoja wa Afrika yani AU umeweza kuweza kuzuia zile silaha ama kuweza kupunguza milio ya risasi kulingana na mojawapo ya azma yake ambayo ilitengenezwa? Kufikia sasa Afrika iko wapi kuhusiana na swala hili la uhasama? Tunafahamu kwamba kuna masuala mengi yanayoendelea ikiwemo ni changamoto ambazo zinazochangia zaidi uhasama kuendelea katika baadhi ya mataifa. Tutakuelezea mengi kuhusu hayo, lakini kwanza kabisa nitakuwa na wageni wangu hapa studio. Ninaye George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Karibu sana George katika kipindi chetu.
Nali, nashukuru kwa kunialika.
Asante sana. Kutoka nchini Canada tunaye Amin Mwidau ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ibuka, masuala ya kimataifa, hasa ikiwemo ni masuala ya uhusiano wa kimataifa baina ya mataifa mbalimbali, ambaye pia ana tajriba ya kutosha katika masuala ya uhasama na usalama vile vile. Karibu sana Amin, ikiwapo unatupata hivi sasa kutoka Canada pale.
Asante sana ndugu Ali, na nashukuru kuweko pamoja nanyi.
Asante sana kwa kupata fursa nyote kuweza kuwasiliana nasi. Mtazamaji, nimezungumzia swala la uhasama, ni swala moja la msingi sana katika amani ya bara la Afrika. Hivi tunavyozungumza hivi sasa, kuna baadhi ya mataifa ambayo bado kuna uhasama unaoendelea ama vita ambavyo vinavyochangiwa na waasi au nakuta pia jeshi wameweza kupindua serikali. Mfano mzuri ni pale nchini Guinea, kisa ambacho kilitokea tarehe 4 mwezi wa Septemba. Lakini kwanza kabisa wacha nikuelezee ni mataifa gani ambayo bado yanashuhudia uhasama. Tuanze na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hapa mtazamaji, haijulikani hivi vita vilianza lini, lakini kulingana na historia ni vita ambavyo vilianza kitambo sana, vikaendelea kutokea hasa baada ya Mbelgiji kuingia pale Kongo. Zamani ilikuwa inajulikana kama Zaire, na kuweza kujaribu kuchukua rasilimali yake. Uhasama hapo ulianza, ingawa hakuna tarehe kamili, lakini Kongo imekuwa na uhasama wa kijamii wa karibu mwaka 1997 na mwaka 2013, ambapo inakadiriwa kwamba zaidi ya watu milioni 5 hapa wameweza kupoteza maisha yao katika kipindi hicho tu. Lakini mnamo Mei 20 pale takriban watu 40. Hizi ni uhasama ule ambao unaendelea baina ya jamii basi kaskazini mashariki mwa Kongo kule, baada ya kundi la waasi lile ambalo linajulikana kama ADF waliweza kutekeleza uhasama kule na takriban watu 17 kupoteza maisha yao katika sehemu ambayo inajulikana kama Makutano. Vile vile katika sehemu ya Ituri, mtazamaji, ni sehemu ambayo inajulikana vyema zaidi pale Kongo. Mwaka 2017 zaidi ya watu 700 walipoteza maisha yao kutokamana na uhasama ambao ulipelekea kufariki watu hawa mwishoni mwa mwaka 2017. Hapa tunazungumzia ni Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Vile vile hadi leo mtazamaji, takriban watu nusu milioni wameachwa bila makao katika maeneo yale kuanzia Machi 2020, licha ya wito wa Umoja wa Mataifa kuagiza kusimamishwa kwa vita ambavyo vinavyoendelea. Kumbuka hapa ni waasi na wanajeshi na wote hawa wanapigania rasilimali ambapo zilizoko katika maeneo yale. Kumbuka bara la Afrika ni mojawapo wa bara ambalo lina rasilimali za kutosha. Tigray, Ethiopia, juzi tu wiki jana kama sijasahau, kulikuwako na makabiliano ambayo yalipelekea ndege za kijeshi kurusha mabomu kule, na ni vita baina ya wanajeshi na serikali wa waasi kaskazini mwa sehemu ile ya Tigray, na uhasama wao ambao umekuwepo tangu Novemba mwaka 2020, mwisho mwisho wa mwaka jana. Na vile vile wengi wamepoteza maisha kufikia sasa, huku watu 350,000 ikiwa wamepoteza maisha yao na wanaendelea kuishi kwa tabu. Kumbuka sehemu hii pia inakumbwa na baa la njaa hivi sasa. Ni ule msimu ambao hapa barani Afrika baadhi ya mataifa yanakumbwa. Jeshi la Eritrea pia, Eritrea wanaendelea kuingilia hapa na kusaidia jeshi la Ethiopia katika uhasama huu. Unakuta pia uhasama huu unaendelea kupanua na kuingia katika mataifa na mataifa. Msukumo wa mabadiliko ya siasa ni baadhi tu ya changamoto ama sababu zilizoko zinazopelekea uhasama huu, uwepo wa uchaguzi na vile vile mabadiliko katika mamlaka. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yanayotatia ama yanayosaidia sana kuwepo kwa uhasama huu. Nchini Kenya pia takumbukwa hapa mwezi uliopita Laikipia bado kuna uhasama unaoendelea kule unaoshuhudiwa baina ya wafugaji na wamiliki wa makazi maeneo yale.
Transmara pia ni mojawapo maeneo ambayo pia kumekuwa na uhasama baina ya jamii katika maeneo yale, na vile vile sehemu ya Marishoni, kaunti ya Nakuru pale ambako iko inapakana na maeneo ya Mau, pia kuna uhasama unaoendelea. Nchini Mali mpaka sasa utovu wa usalama bado unaendelea kule kushuhudiwa, hususan katika maeneo ya kaskazini na kupelekea waasi kujitokeza na kutaka udhibiti katika baadhi ya maeneo. Makundi haramu ambayo yaliyotengwa sasa kwenye baadhi ya mazungumzo ambayo yalikuwepo ya amani, mtazamaji, kama hujasahau mwaka 2015 kuna baadhi ya makundi ambayo yaliwekwa kando, hivi sasa ndio yanakuja kujaribu kuchukua udhibiti katika maeneo yale. Mwaka 2019 zaidi ya watu 200,000 walipoteza makazi yao kutokana na uhasama hapa nchini Mali. Makabiliano ya 2012 itakumbukwa na waasi wa Tuareg, wale ambao mara nyingi sana wanakuwa katika maeneo ya jangwani kule, ya kupelekea kuhamia makwao baada ya serikali kupinduliwa kipindi kile, mtazamaji, lakini waliweza kudhibiti tena serikali. 2014 hadi 17 mapigano yaliendelea, uhasama ukaendelea kuathiri raia pale nchini Mali, na kufikia hivi sasa hali ni tete tunavyoarifiwa kulingana na takwimu tulizonazo, hususan katika maeneo ya Mali ya kati na sehemu ya kaskazini. Niger ni jirani pia, uhasama umeingia sehemu ile ambapo inakumbwa na uhasama kutoka kwa makundi haramu kama vile kuna Boko Haram kutoka nchi jirani pale ya Nigeria, kuna wale wa Sahel ambao wanaoingia inaongozwa na ISGS, na vile vile kuna kundi linalojiita JNIM. Hawa wote wanataka udhibiti katika maeneo ya Niger, uhasama ambao umedhoofisha zaidi usalama katika sehemu ile. Ukiangalia mpaka wake na Nigeria kidogo pale kuna uhasama unaoendelea na kupelekea Boko Haram kuingia kufanya mashambulizi Nigeria na kurudi upande huu wa Niger. Tukiendelea tena Niger, hadi sasa hali bado ni tete tunavyofahamishwa na baadhi ya maeneo, huku mauaji yakiendelea kushuhudiwa, huku wengi wakihama makazi yao. Kwa nini iwe hivyo hapa barani Afrika? Ndio baadhi ya mambo ambayo tutakayojadili hii leo kwenye swala hili zima la uhasama hapa barani Afrika. Mtazamaji, kwenye siasa za kanda leo hili ndilo ama ndio swala kuu tunalojadili, na moja kwa moja nitaanza na mgeni wangu ambaye tuko hapa naye studio, George. Asante sana na karibu sana. Labda kupitia viwango ambavyo nimevitaja hivi sasa, kwa hisia zako unaona nini, kunaendelea nini barani Afrika kwa sasa?
Nafikiri Ali, tunalo tatizo kubwa la usalama barani Afrika na mchango wake mkubwa unatoka kutoka mataifa ya magharibi. Manake wewe kwa urefu umezungumzia mambo ambayo ni ya hivi karibuni 2000 na lakini tukiangalia historia ya uhasama barani Afrika ni historia ambayo tumekuwa nayo kuanzia mwaka wa 1960, na umezungumzia parefu kuhusiana na tatizo la kiusalama ama uhasama katika taifa la Kongo. Manake kulikuwa kuna Kongo mbili, kulikuwa kuna Kongo Brazzaville ambayo ilikuwa inatawalwa na Wabelgiji na kulikuwa kuna Kongo Kinshasa ambayo tuliita Zaire ambayo ilikuwa inatawaliwa na Wafaransa. Na utapata kwamba baada ya taifa la Kongo kujinyakulia uhuru na kiongozi wake wa kwanza ambaye alikuwa ni Patrice Lumumba aliweza kuuawa mwaka wa 1961 Januari tarehe 17, na hapo ndipo tatizo la Kongo lilipoanza. Na ikawa si Kongo peke yake ambayo imekuwa na hilo tatizo. Twende kule Ghana ambapo yule kiongozi wa kwanza Kwame Nkrumah pia aliondolewa mamlakani. Tuje Uganda ambapo kulikuwa kuna Rais Milton Obote mwaka 1971, mapinduzi yakafanyika katika taifa hilo. Twende katika taifa ambapo kulikuwa kuna Thomas Sankara pia ambaye yeye pia Burkina Faso, manake pia alipinduliwa kimabavu na akaweza kuuawa.
Burkina Faso, naam,
Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo limekuwa kwa pakubwa kwa kipindi kirefu, na tunazidi kuona mizozo ikizidi kuongezeka barani Afrika. Na hivi karibuni tumekuwa kuna tukio ambalo tuliliita Arab Spring, ambapo taifa kama vile Tunisia kulikuwa kuna mapinduzi kule, Morocco kulikuwa kuna mapinduzi.
Tunisia, Morocco,
Tukaja Libya ambapo Muammar Gaddafi pia aliuawa, na mpaka hivi sasa taifa hilo halijakuwa na usalama miaka 10 iliyopita.
miaka 10 iliyopita hiyo, ndio.
Tuje karibu Ethiopia. Ethiopia hivi sasa kulikuwa kuna vile vita ambavyo vilipiganiwa baina ya taifa serikali ya Addis Ababa na ile ya Eritrea, Asmara, na mapinduzi yakakwako na Eritrea ikajiondoa kutoka katika taifa la Ethiopia. Sudan Kusini hali kadhalika. Kwa hivyo tukiangazia hili tatizo tutapata kwamba kuna milengo miwili ambayo tunafaa kuangazia. Kwanza ni vita vya kirasilimali. Kumbuka mataifa yote ya Afrika yalikuwa yanatawaliwa na nchi kutoka magharibi, Wajerumani, Wabelgiji, Wafaransa, Waingereza. Na pindi tu Waafrika walipoanza kupigania uhuru wao na kuweza kuwatimua wale mababe, basi ikawa kwamba mabadiliko ni kwamba tuko na wazungu weusi ambao walichukua utawala barani Afrika, na kiongozi yeyote ambaye alikuwa anakiuka mawazo ama maadili ya wale wakoloni ambao walikuwa wanatawala mataifa haya, basi alijipata taabani.
Wakoloni. Ndio.
Kwa mfano Patrice Lumumba, kulingana na habari tulizo navyo, takwimu zilizopo, ni kwamba Marekani ilihusika pakubwa kwa mauaji na mapinduzi ambayo tulishuhudia kule Kongo, na mpaka hivi sasa taifa la Kongo halina usalama. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo yameanza miaka ya 60 na mpaka hivi sasa yamekuwa kidonda sugu barani Afrika.
Asante sana George. Amin Mwidau, karibu sana katika kipindi chetu. Nadhani tumeelezewa historia vizuri zaidi kando na yale ambayo nilikuwa nimeandaa, lakini George ameeleza zaidi. Hivi katika karne ya leo, ulimwengu wa leo tulionao, ambao ni ulimwengu ambao kuna utandawazi, mambo yanafanyika kwa haraka na wepesi na mambo yanakuwa rahisi zaidi, iweje bado tunaishi kana kwamba tuko katika karne zile za kikoloni hapa Afrika na bado tunashuhudia masuala ya uhasama, vita na makabiliano baina ya Waafrika kwa Waafrika wenyewe?
Asante ndugu Ali, na kama alivyozungumza ndugu George kwa kirefu kuhusu historia ya uhasama Afrika, lakini mimi ningependa kuangazia vitu viwili muhimu katika mizizi ya uhasama huu, na sana sana mizizi yenyewe yatokana na tofauti iliyoko baina ya malengo ya viongozi wa Afrika na matumaini ya wananchi wao. Ukiangalia katika zile takwimu za masuala ya usalama katika Afrika kutoka mwaka wa 1990 mpaka 1997 kulikuweko na zaidi ya migogoro ya kiusalama zaidi ya 18, na katika hiyo 18 migogoro 16 ilikuwa ni intrastate, yani ndani, migogoro yenye kutoka ndani ya nchi, na migogoro miwili ilikuwa ni ile migogoro ambayo ilikuwa ikitokea baina ya nchi mbili. Kwa hiyo shida kubwa tu tunapoziangazia ni zile shida ambazo zimezuka ndani ya zile nchi. Sasa tutafute ni sababu gani zenye kusababisha migogoro kama hiyo. Sasa kwa kimsingi zaidi, serikali nyingi za ulimwengu majukumu yake makubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wamekidhi ama wamefuatilia matakwa ya wananchi wao. Na kawaida wananchi hawa matakwa yao hukidhiwa baada ya wananchi kuweka uwakilishi katika serikali. Sasa jambo lililotokea ni kwamba hawa viongozi hao ambao wamewakilishiwa matakwa ya wananchi hawakuweza kukidhi kadiri ya matumaini ya wale wananchi wao. Na sababu kubwa hii ya kutoweza hao viongozi kukidhi matakwa ya wale wananchi wao ni kwamba wengi wa viongozi wanaoingia kwenye mamlaka katika Afrika ni watu ambao kwamba hawana uwezo wa utawala. Wamekwenda pale kwa malengo yao ya kibinafsi, si malengo ya maono ya kujaribu kubadilisha hali za watu. Ndio maana ukaonelewa kwamba katika Afrika ni moja ya continent ya ulimwengu ambayo viongozi wa nchi nyingi sana ni viongozi waliokaa kwa muda mrefu sana, watu waliokaa wengine miaka 30, miaka 20, miaka 40, na mara nyingi kuondoka kwao kutokana na kuweza kupenduliwa ama kuuliwa ama ghasia za aina fulani hivi. Kwa hiyo mifumo yetu ya kisiasa ni mifumo ambayo kwamba haikidhi matakwa na mahitaji ya wananchi. Ukiangalia kizazi cha Waafrika ni kizazi kilichochanganya vijana na watu wazima, lakini ukiangalia viongozi walioko katika Afrika, idadi kubwa, naweza nikasema idadi ya 80% ama na kuendelea juu, ni watu ambao umri wao ni mkubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo shida iliyoko ni kwamba malengo ya viongozi wa Afrika yako tofauti na matumaini ya wananchi wa Afrika. Sasa haya ndio yalileta zile rifts zilizoko katika nchi mbalimbali, na ndio yalioibua masuala ya vita. Sasa hivi vita sasa vilipoibuka, hao wenye kuonewa hawa wakajiweka kwa makundi kulingana na zile sehemu walioko. Sasa ndio maana ukaangalia Mathalan tukiangalia Mozambique, kule Northern Mozambique wengi ni Waislamu. Kwa hiyo walipoona kwamba wao wananyanyaswa katika ile sehemu fulani ile, wakajiunga kwa misingi ya kidini. Sasa ukienda kwa nchi kama Ethiopia vile, wengi wale watu wa Tigray, sababu kubwa ya kupigana na serikali hii kubwa, kwa sababu kabla ya huyu prime minister wa sasa aliyoko, Meles Zenawi alikuwa ndio kiongozi wa nchi ya Ethiopia na alitoka sehemu ya Tigray.
Ahmed. Ndio.
Lakini kwa hiyo wakati ule walimkubali kama ni kiongozi wao, kwa sababu uongozi ama utawala wa nchi ulikuwa chini ya himaya yao. Lakini baada ya kuondoka kiongozi yule, wakataka zaidi kupata nguvu za local, yani za local governance, wapate power zaidi, ili kwamba nguvu za serikali ya kitaifa ziwe zimepungua. Kwa hiyo ilikuwa ni maslahi yao yalikwenda kinyume na arrangement ile ya kiserikali. Sasa hii pia ikazua shida nyingine.
Vyema. Vyema.
Sasa kwa hiyo kuna sasa kwa hiyo wakatumia kabila ama kanda ile ya nchi yao kuwa ndio kundi la kupigania haki katika sehemu ile. Na kuna sehemu zingine tofauti za ulimwenguni, ukiangalia magharibi huko katika Sahel region pia nao wamejiunga kulingana na makundi yaliyoko sehemu ile. Lakini ukiangalia kwa msingi zaidi, kitu kinachosababisha ajali zote hizi ni mapiganio ya resources katika sehemu mbali ya nchi za Afrika na kutokuweza kushirikishwa katika management, distribution na control ya hizi resources katika sehemu mbalimbali.
Vyema kabisa, umeileta vizuri, maanake swali langu la tatu lilikuwa linahusiana sana na haya makampuni ya kimataifa ambayo unakuta usili wake ni katika baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa ndiyo koloni hapa barani Afrika na kadhalika. Kwa upande wako George, Afrika inaweza kujiendeleza bila ya mwingilio wa baadhi ya haya makampuni makubwa yanajulikana kama multinational companies? Kwa mfano makampuni ya mafuta na makampuni kadhalika, tunaweza kujiendeleza sisi wenyewe bila hawa kuja kutaka ile rasilimali?
Kwa kweli ali vita ambavyo tunashuhudia ama uhasama ambao tunashuhudia barani hivi sasa ni uhasama ambao unachangiwa pakubwa na vita vya kirasilimali. Na kama ndugu yangu alivyozungumza ni kwamba watawala na wananchi wao wanasoma vitabu tofauti. Manake azimio la wananchi ni tofauti na azimio la viongozi. Na hawa viongozi wengi wanaegemea upande wa hizo kampuni ambazo umeziita multinationals. Na ndio manake unaona kwamba kule Kongo mpaka hivi sasa tumekuwa na jeshi la Umoja wa Mataifa kwa zaidi ya miongo mitatu. 30 years. Lakini mpaka hivi sasa kuwepo kwa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa haujakuwa suluhisho. Manake je, azma ya waongozi ni ipi? Na je, faida ipi ambao wanaitoa pale? Na ukiangazia vikundi vingi ambavyo vinapingana na serikali hivi sasa katika haya mataifa ya bara Afrika, ni vikundi ambavyo vinaongozwa na watu ambao hapo awali walikuwa serikalini. Na manake wao walikuwa na nia zao tofauti na wananchi, basi ikawa wajiondoe serikalini na kuunda vikundi vya waasi. Tigray mmoja hapo. Tukuje Sudan Kusini, manake pale utapata kwamba kuna Rais Salva Kiir na kuna yule Riek Machar, Daktari Riek Machar.
Ndio.
Wote hapo awali walikuwa katika SPLA, lakini baada ya hilo taifa kujipatia uhuru, nini kilitendeka? Ikawa ni kwamba wao wametengana. Kwa hivyo kwa pakubwa ni kwamba haya makampuni ambayo tunaita multinationals ndiyo yanachangia pakubwa mizozo barani Afrika. Maanake wao hawaangalii maslahi ya wananchi ya mataifa haya, bali wao wanapigania rasilimali ambazo ziko katika hayo mataifa. Na tupeane kwa mfano, ukija ndani ya taifa kama la Kenya hatuna rasilimali nyingi, zile tunaita minerals hatuna, na ndio maana unapata kwamba inakuwa ni vigumu haya makampuni kuingia barani Afrika. Lakini ukienda kule Kongo kuna madini tofauti tofauti ambayo wao wana nia ya kuyapata. Tunde kule Mozambique ambapo ndugu yangu amezungumzia, unapata kwamba vita ambavyo vinapigana kule Mozambique ni vita vya rasilimali. Na swali tujiulize, je, hivi vikundi vya wapiganaji silaha zinatoa wapi? Kwa hivyo kuna mambo mawili hapa. Moja, kuna biashara ya silaha ambayo imenawiri sana barani Afrika. Maanake hizi kampuni ambazo unaita multinationals ndizo ambao wanatengeneza hizi silaha, na wakati kuna mzozo barani Afrika zinapata soko ya kuuza silaha zao. Na hali kadhalika hizi kampuni za kuuza silaha zinaungwa mkono na Zile kampuni ambazo wao wanakuja barani Afrika kutafuta rasilimali, na inakuwa ni kwamba ndani ya bara Afrika wanajiunga na viongozi fulani kwa sababu ya ubinafsi wao na kujifaidisha wao, kuwawezesha wao kuja kufanya biashara barani Afrika. Na hili ni jambo ambalo tumekuwa nalo kuanzia miaka ya 60 mpaka hivi sasa tunazungumzia 2021.
Moja.
Na tusipoangazia hapo na tuweke akili zetu pamoja kama bara, basi itakuwa ni vigumu sisi kukabiliana na hili tatizo ambalo tunalishuhudia hivi sasa.
Ndio. Vyema kabisa, pia mjadala unaendelea vyema. Asante sana George Musamali kwa kuelezea taswira kamili hasa kuhusiana na yale makampuni ya kimataifa ambayo pia huwa wanakuta kwamba wako na interest zao hapa, na kando na kuwa na interest ni kwamba ni ile rasilimali ambayo wanaifuatilia sana, ambalo jambo ambalo linalotupelekea kuwepo kwa hii mizozo. Lakini Amin, kwa upande wako unadhani kuna haja ya kuwa na mizozo barani Afrika kwa sababu ya maslahi ya wachache kuweza kufaidi? Kwa mfano haya makampuni ambayo unakuta ndio unakuta wengine kama uuzaji wa silaha.
Asante ndugu Ali. Nafikiri kitu kikubwa kilichoko katika Afrika kilichochochea kwa hii mizozo na yale yanotokea, maafa yanotokea, ni kwamba kuna lazima kuna kikundi cha watu wenye kupata faida fulani katika hizi shughuli zote za vita. Na ukiangalia katika Afrika ni nchi chache sana za Afrika zenye biashara ama viwanda vya kuuza silaha. Na kuna wakati wa nyuma uliopita tumewahi kusikia kushikwa kwa baadhi za ndege ambazo zimetoka sehemu kama vile Urusi na sehemu za Eastern countries kama Poland na nyinginezo, ambazo biashara zake kubwa zilikuwa ni kuuza hizi silaha. Lakini uwezekanaji wa hizi silaha kuuzwa lazima kuwe kumeshirikishwa mtandao wa pesa, kwamba kuna mtu ambaye alizilipia hizi silaha. Sasa katika nchi za magharibi leo kumekuwa na msisitizo mkubwa sana wa hizi illicit trade za masuala ya pembe na illicit na utakasaji wa pesa katika nchi za kimataifa unaohusiana na madawa ya kulevya. Kwa wao hii ni jambo ambalo wamelitambua kwamba ni jambo la hatari, lakini swala la silaha halijatambulikana kwamba ni jambo la hatari kwa maslahi yao, kwa sababu wao ni wamechangia pakubwa katika viwanda vya silaha hivi, na kwa hiyo kwa wao ni mtaji huu kuleta vurugu. Na nchi kama vile Zaire ukiangalia, japokuwa Zaire kuna ukuzaji wa usalama mwingi sana katika ile nchi kwa miaka mingi sana, lakini uchimbaji wa madini sehemu ile bado unaendelea. Sasa jiulize, hizi ndege zinazokwenda zikatua pale na zikabeba dhahabu, zikabeba almasi na zikabeba madini mengine yote, zalindwa na nani? Ona. Sasa hizi nchi hizi, haya mashirika ya multinational pia nayo yamechangia pakubwa kuhakikisha kwamba hawa wananchi ambao kwamba wanawatumia kuzusha hali ya taharuki ama kuweka hali isiyokuwa ya usalama ni watu ambao kwamba wanawatumia kama ndio ngao yao ya kuexploit Afrika.
Ndio.
Sasa wanawaletea silaha ili kupata uwezo wa wao kuchukua yale madini, na alafu juu ya hizo silaha wanapelewa na wanapelekewa za kupigana kisiasa, kuna pesa kidogo ambazo zapatiwa wao wananchi, wakawa na waridhishwe kwamba hii biashara tunaifanya ni biashara yenye manufaa na sisi. Kwa hiyo kuna masuala ya nchi za kimataifa kutojihusisha kisawasawa katika kuhakikisha kwamba haramu haziingii Afrika.
Naam. Aha.
Kuna masuala ya kwamba mashirika ya kimataifa yenye kufanya biashara na nchi kama hizi yanachangia kikubwa kuleta silaha kwa sehemu kama ile. Alafu kuna swala lingine la tatu ni kwamba mashirika kama vile ile African Union hawana capacity ya kuweza kuzuia baadhi ya hizi njia hizi za kiharamu zinazosababisha conflict katika bara zima la Afrika.
Vyema kabisa, asante sana kwa kuleta hiyo, manake ukiangazia AU kwa upande mmoja au hata jumuiya tulionao, mara nyingi unakuta rasilimali zao wenyewe ya kuendelea na shughuli zao ama ufadhili, mara nyingi wanategemea mataifa ya nje. Hii ni mojawapo ya vikwazo tulivyonavyo hapa barani Afrika. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea mada itaendelea tukiangazia zaidi kwa nini pia bara la Afrika bado kuna mataifa ambayo yanategemea zaidi misaada kutoka mataifa ya nje. Kwa nini inakuwa hivyo wakati tunakuta sisi wenyewe ndio tuna rasilimali hapa ambayo inakuja inachukuliwa inapelekwa nje, alafu pia tunategemea misaada kutoka mataifa kama hayo? Na mambo kama hayo ndio tukaangalia, na vile vile tukipigia mfano mataifa mawili zaidi na kutafuta suluhu hasa kwa uhasama uliopo maeneo yale kama vile Somalia na hata Kongo. Usiende mbali.